Kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
But remember that God is by the side of those who are with him.
Lakini kumbuka kwamba Mungu yuko pamoja na wale ambao wako pamoja naye.
Many people, they believe and they like the Psalm 91,
Kwa hiyo pengine watu wanaamini na wanaipenda ile Zaburi ya 91.
saying that Psalm 91 is the psalm of protection.
Wanasema kwamba Zaburi ya 91 ni zaburi ya ulinzi.
But they do not want to dwell in the shelter of the Most High.
Lakini hawataki kukaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Because it starts like this.
Kwa sababu ndivyo inavyoanza hivyo.
He who dwells in the shelter of the Most High,
Aketie katika uvuli wake Mwenyezi, ya aketie katika uvuli au mahali pasiri pake aliye Mwenyezi.
or of the Almighty. So when we are under the protection of God,
Kwa hiyo tunapokuwa chini ya ulinzi wa Mungu,
you will not be afraid of the terror of night,
kwa hiyo hautaogopa mishale ruka usiku, hofu ya usiku, wala mabaya ya mchana.
nor the evil during the day. A thousand may fall at your side,
Maelfu ataanguka upande wako wa kuume,
and 10,000 at your right hand.
upande wako wa kushoto, na 10,000 ataanguka upande wako wa kuume, lakini hawatakukaribia wewe.
It will not come near you. But for it to happen, we need to be under the shelter of the Most High.
Lakini ili hayo yote yatokee, tunatakiwa tukae chini ya uvuli wake Mwenyezi.
Yes or no?
Ndio au hapana?
So the people, they want the protection, but they do not want the protector.
Kwa hiyo watu wanataka ulinzi, lakini mlinzi mwenyewe hawamtaki.
Know that you have to be faithful to God.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba unatakiwa uwe mwaminifu kwa Mungu.
How are you going to be protected by someone that you are robbing
Kwa hiyo utalindwaje na mtu ambaye unajua kabisa kwamba unamuibia kutoka kwa mtu huyo?
from that person? So walk in the light, and then the hands of God will protect you.
Kwa hiyo tembea katika nuru ya Mungu na mkono wa Mungu utakulinda.